Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Uhondo Online TV, na ili kuwa mwanafamilia mpya wa Uhondo Online TV, hakikisha una subscribe Uhondo Online TV ili kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali kutoka maeneo tofauti tofauti. Ninayekupitisha katika ripoti hii ni Omari Hassani, mzee wa nyumbani, na hii ni Uhondo Michezoni Updates. Siku ya jana kulianza maneno maneno yanayohusu watu waliokuwa ndani ya klabu ya Simba, na usiku wa kuamkia leo ikavuja moja ya sauti ya afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, Haji Sunday Manara, akizungumza mengi mazito juu ya mtendaji mkuu wa klabu hiyo Barbara Gonzalez. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Haji Sunday Manara siku ya jana aliweza kuweka machapisho takribani matatu na mawili yakielezea mchakato ambao uko ndani ya klabu ya Simba, na akasema hatazungumza tena mpaka mechi itakapomalizika, kwa maana ya mchezo wa fainali ya kombe la shirikisho kati ya Simba na Yanga kule mjini Kigoma. Sasa siku ya leo Haji Sunday Manara ameweza kuweka chapisho ambalo linaonyesha juu ya uvujaji wa ile sauti aliyokuwa akisikika akizungumza mengi ambayo yanamuhusu Barbara Gonzalez juu ya tukio ambalo limeweza kutokea siku ya jana. Ameweza kuweka chapisho linalosema kama ifuatavyo: Jana nilisema sitoongea tena kuhusu hili jambo hadi game ipite, na mamia ya watu wameniraia hivyo pia, lakini kwa sababu anazozijua yeye usiku wa jana akaamua kuvujisha clip niliyomtumia yeye WhatsApp. Wengi wanadhani mimi ndio nimetuma hiyo clip. I have no time na hivyo vitu. Lau ningetaka kuachia lolote jana, basi ningeachia tuhuma zake zilizojaa vitisho kwangu. Ninajua amefanya hivi kusudi ili atengeneze mazingira ya uonevu kwangu, ili ikitokea la kutokea Kigoma aseme sababu ni Haji. Narudia tena na tena, sitaki kwa sasa kuongea lolote hadi mechi hii ipite. Nisilazimishwe kusema sasa. Yeyote anayedhani vinginevyo asubiri Jumatatu kisha tutoe hukumu. Sitachafuka na ukweli utaniacha huru na mtajua kila kitu. Haji Manara huyo akisema kila kitu kitajulikana siku ya Jumatatu. Hii ni Uhondo Michezoni Updates. Endelea kufuatilia taarifa zote ambazo tunakufikishia, mambo mbalimbali ambayo yanaendelea kujiri juu ya sakata hili la Haji Sunday Manara, afisa habari wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, sambamba na CEO kwa maana ya mtendaji mkuu Barbara Gonzalez. Mimi ni Omari Hassan.
Kwa muda wa miaka mingi sasa tumekuhakikishia unapata vyakula vya nafaka kwa ubora na viwango vya kimataifa. Sisi ni Rafael Group Company, ndio tumekuwezesha kupata hayo yote kama vile mchele, unga wa ugali, mafuta ya alizeti na bidhaa zote za vyakula kote Tanzania na mipaka yake. Tena kwa gharama nafuu sawa na bure. Tunapatikana kote nchini na unaweza kuwasiliana nasi kwa simu namba 0762634231 na 0754666799. Rafael Group Company, mabingwa wa vyakula vya nafaka duniani.